Rasta tumeshawaambia shekhe, tarehe 4 tunakwenda kumtambulisha Rasta kutoka Ulaya,
Yule wa Ulaya eh?
Lazima
Benjamin Mkapa. Hamwamini eh? Hawaamini ujue hao.
Hawaamini. Ile ni
Mbona wananchi wameweza kujiandaa na Rasta?
Rasta.
Tunajiandaa na Rasta. Rasta. Kwa Toyota kamefika, tunaanza msafara sasa kuelekea makao makuu kulipeleka kombe hili nyumbani likaungane na makombe wenzake pale.
Kulikuwa kuna maneno mengi Ali Kamwe mara baada ya kufanya usajili wa Prince Mpumelelo Dube na wengi wakisema kwamba si mtu ambaye ana uhakika wa kuwa mkamilifu kwa msimu mzima. Ameingia tu kwenye mechi ambazo wamecheza South Africa mabao mawili.
Yeah.
Una nini cha kuzungumza kuhusiana na Prince Dube Mpumelelo?
Hakuna mtu mwenye shaka na uwezo wa Prince Dube. Hakujawahi kutokea Mtanzania anayejua mpira akawa na shaka na uwezo wa Prince Dube. Shaka pekee ambayo watu walikuwa wanaizungumza sasa, majeruhi na kusanya fakta nyingi. Unakula nini? Unalala saa ngapi? Unalala kitanda gani? Vyote vinasababishia majeruhi hivyo. Kwa hiyo Prince Dube alipokuja huku anakula kwa wakati, anakula chakula kizuri, analala pazuri, ana marafiki wazuri, na kuota anaota makombe tu. Unapata Dube unacheza ungeumia.
Kule alikuwa hadi vizuri.
Nisemaje? Dube alipokuja shehe, ujue majeraha na vyakula vyake. Kuna chakula ukikaumia tu mwenyewe bila kuelewa. Sasa huku Dube anakula, nisiwaambie Kodi za ndani hizo.
Usiwape siri. Hiyo si za ndani.
Lete swali lingine kaka. Kama swali imeisha, tuondoke tuende makao makuu sisi. Tupeleke mwali wetu.
Baada ya hapa mnaondokaje kwenda makao makuu?
Magari yetu yote yako hapa, tunakwenda kwenye magari yetu, gari hilo hapo lipo nasubiri mashabiki, logala wachezaji wadumbukia mule. Kwa raha hizi usingizi unakuja.
Utakuja vipi?
Huwezi kupata usingizi.
Na siku tushamaliza saa 10 kasoro.
Saa 10.
Saa 10 au unalala saa ngapi? Unalala saa ngapi?
Hebu lichumu kidogo.
Na mimi kidogo.
Ali.
Basi.